Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John, na leo nataka nikufundishe maana ya rangi tofauti tofauti kibiblia. Maana ya rangi tofauti tofauti kibiblia. Ukisoma Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 28, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema hivi kwamba kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Unaona, kwa hiyo upinde wa mvua huwa una rangi tofauti tofauti. Kwa leo nataka nikuoneshe, je, unapoona rangi tofauti tofauti kwenye ndoto ina maana gani? Unapoona rangi tofauti tofauti, labda njano, nyekundu, kijani, bluu, nyeupe, inakuwa na maana gani? Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anakwambia hivi kwamba Mungu ni nuru, wala ndani yake hamna giza hata kidogo. Mungu ni nuru, wala ndani yake hamna giza hata kidogo. Kwa nataka leo ni kuoneshe rangi tofauti tofauti na maana yake kibiblia. Tuanze na rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni rangi kali inayoweza kusimama na ikaonekana sana, lakini pia inaweza kutumika kama rangi ya motisha, Motisha, motivation, ambayo sana sana inahimiza nishati au inahimiza shughuli, lakini pia inaonyesha upendo na shauku, love na passion. Ndio maana ukifuatilia watu wa mapenzi wanapenda kutumia rangi nyekundu kwa sababu ni rangi ya shauku, passion, ile hamasa ya ndani, lakini pia inaonyesha upendo, lakini pia inaashiria joto au moto. Lakini pia hutumika katika sekta ya chakula kuwakilisha ile hamu au kuchochea ile hamu ya kula. Kwa hiyo kibiblia, nyekundu mara nyingi imeorodheshwa pamoja na rangi ya zambarau kuelekea rangi adimu au bei ghali. Kwa hivyo nguo nyekundu ilikuwa kama nguo ya zambarau, ishara ya ufalme, utajiri, mamlaka na hadhi. Wakamvisha vazi jekundu. Unakumbuka kwenye maandiko pale Yesu akamwambia, wakamvisha vazi nyekundu pale kipindi kile wanakuja kumtesa. Ilikuwa ni kama rangi inaonyesha ufalme, utajiri na mamlaka. Maana yake kiroho au kwenye ndoto mara nyingi huonekana nyekundu kwa rangi ya damu, damu ya Yesu Kristo. Katika muktadha wa Yesu Kristo inaonyesha damu ya Yesu Kristo. Lakini pia ndoto inaweza kuhusishwa na neema, neema ambayo tulipewa ya Yesu Kristo, ambayo sana sana ilikuja tu kutukomboa na kutusafisha, kwani maandiko yanasema kwamba akatununua kwa damu yake ya thamani ambayo ilikuwa ni rangi nyekundu. Lakini pia nyekundu kwenye ndoto inaweza ionyeshe kitu ambacho tunakusudiwa kufanya, kuwa na nguvu au uwezo. Lakini maana chanya ya rangi nyekundu ina maana ya neema, upako, nguvu na uwezo. Ukiona rangi nyekundu ina maana ya neema, neema ya Yesu Kristo, upako, nguvu na uwezo. Lakini maana mbaya ya nyekundu inaashiria huwa inaashiria udhibiti, vurugu, mamlaka ya ubinafsi, hasira na vita. Maana hasi. Wakati mwingine tunazungumza juu ya kuona nyekundu, na tena kifungu hiki kinaweza kuonesha rangi nyekundu kama damu ya Yesu. Kwa hiyo maana hasi nyekundu inaonyesha nguvu ya uongo, hasira na vita. Lakini maana nyingine sasa za kidunia ambazo unaweza uzione, rangi nyekundu inamaanisha taa ya trafiki inayoonyesha kusimama. Lakini taa nyekundu, I mean rangi nyekundu inaweza iwashirishe hekima, lakini nyekundu pia ina tofauti ya tamaduni tofauti tofauti. Sasa hiyo tumeona nyekundu. Kwa hiyo nyekundu umeona bila shaka, nyekundu inamaanisha neema, upako na nguvu za Mungu. Lakini hasi kama ni Kwa njia ya hasi inaonyesha uongo, nguvu ya uongo, hasira na vita. Lakini orange, unapoota rangi ya chungwa ina maana gani? Chungwa, rangi ya chungwa huwa inaleta hisia za jua, jua au kiangazi, furaha, uchangamfu katika maisha. Pia inaonyeshwa hali ya vuli. Kwa hiyo sasa kibiblia ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Wagalatia au Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 anakuambia hivi kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tutavuna kwa wakati wake. Kwa ina maana gani? Maana ya rangi ya chungwa huwa inamaanisha uvumilivu. Rangi ya chungwa ina maana, ndio maana ukifuatilia matunda mengi yanakuwa na rangi kama ya chungwa au ya orange orange yanapokuwa yameiva. Chukulia papai, chukulia embe, chukulia ndimu, chukulia chungwa, chukulia ndizi. Kwa hiyo huwa inaonyesha uvumilivu kwamba utavuna, utapata kitu. Kwa hiyo ukiona umeota rangi ya chungwa inamaanisha kwamba siku zote ni uvumilivu, ina maana utapata, lakini unahitaji kuvumilia. Ndio maana unapokuwa umepanda labda mbegu au umepanda zao fulani, unahitaji uvumilivu hadi lije liive. Lakini kwa maana hasi ya chungwa inamaanisha ukaidi, kukaidi, ukaidi. Maana nyingine za chungwa pia ukisoma Ezekiel sura ya 1 mstari wa 4 anakuambiaje? Kaharabu inaweza kuwakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu, rangi hiyo ya chungwa. Lakini pia rangi ya chungwa kwenye taa ya trafiki ni onyo ili uwe tayari, ni ya kukupa taarifa kwamba yes, kitu fulani kinaenda kutokea. Lakini machungwa katika mwanga wa hatari itakuwa onyo. Lakini orange inaweza kuhusishwa na Halloween au kulingana na mazingira ya ndoto. Lakini sasa kuna ishara ya brown. Unapoota kitu ni brown, brown si unaijua, si nyekundu wala si kijivu, inakuwa ni brown. Rangi ya brown yenyewe ina maana gani? Rangi ya brown kibiblia inamaanisha unyenyekevu. Rangi ya brown kwenye kibiblia inamaanisha unyenyekevu. Unyenyekevu huenda zaidi ya hapo, pia inahusisha sisi ni nani hasi. Wewe ni akina nani? Kwa uaminifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 12:3 anakuambia kwamba usijifikirie kuwa makuu kuliko inavyokupasa, bali ujifikirie kwa busara. Maana chanya ya rangi ya kahawia au brown na maana ya unyenyekevu, ubinadamu, huruma na kuwa mchungaji. Lakini pia maana hasi ni udhaifu wa kibinadamu na ubinadamu usio na maelewano. Lakini rangi ya kahawia chanzo au asilia ni kidunia. Kwa hiyo rangi hii sana sana ni mambo ya duniani. Lakini rangi ya bluu huwa ni rangi inayoonyesha mambo ya mbinguni. Mambo ya mbinguni, ndio maana ukifuatilia udongo unakuwa wa kahawia, matope sana sana ya kahawia, na vitu mbalimbali vya kidunia vinakuwa na rangi ya kahawia. Sasa tuje na rangi ya njano. Rangi ya njano ina maana gani? Njano ya mara nyingi huhusiana na akili, ufahamu, akili na ufahamu. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali 3:5 anakuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa njano inawakilisha akili. Lakini maana chanya ya njano pia huelewa na matumaini, huwakilisha uelewa na matumaini. Lakini maana hasi ya rangi ya njano huwa ina maana fahari ya kiakili au hofu, yaani unakuwa na mashaka au unajigamba, tuseme una kiburi cha maarifa.
Ishara ya ndoto ya kijani, rangi ya kijani ina maana gani? Ukisoma Yohana 10:10 anakuambiaje? Nani alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na hoteli. Kwa hiyo rangi ya kijani huwa inamaanisha maisha, afya au ukuaji. Ndio maana ukifuatilia vitu vyote vingi vya uhai vina rangi ya kijani, vitu vingi vya hospitali vina rangi ya kijani, kwa maana inawakilisha sana sana maisha, afya na ukuaji. Lakini maana hasi ya kijani inamaanisha wivu, ugonjwa na ukosefu. Sasa tuje kwenye rangi ya bluu. Rangi ya bluu inamaanisha nini? Maana chanya ya rangi ya bluu ni mbingu, ufufuo na ushirika na Mungu. Kwa hiyo rangi ya bluu sana sana huwa inamaanisha mbingu, ufunuo na ushirika na Mungu, rangi ya bluu. Lakini maana hasi, kuhisi huzuni au kuhisi hauna mwelekeo au umekata tamaa. Lakini ishara ya pink kibiblia ina maana gani? Kibiblia rangi ya pink ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Warumi 5:5 anakuambia hivi kwamba upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yenu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana ya pink au maana ya chanya ya waridi huwa ni upendo, mapenzi, kukua kwa ukaribu na Mungu. Lakini maana hasi yenyewe inamaanisha hisia zisizo na manufaa. Ndio maana watu mapenzi huwa yanakuja, mengine yanaua. Lakini ya rangi ya zambarau ina maana gani? Ukisoma Luka sura ya 16 mstari wa 19 anakuambiaje? Kwamba anakuambia now there was a rich man and he dressed a purple and fine linen. Hapa inamaanisha kwamba alikuwepo mtu tajiri ambaye alikuwa amevaa nguo ya zambarau, unaona, akienjoy maisha yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anakuambiaje? Lakini ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme takatifu, taifa takatifu, watu wamiliki wa Mungu. Kwa maana ukifuatilia rangi ya zambarau ilikuwa inamaanisha utumishi. Kwa hiyo maana ya chanya ya zambarau huwa ni mlahaba au utambulisho au mali na mamlaka, mamlaka ya kifalme. Lakini maana hasi ya zambarau ni mamlaka ya uongo. Ishara nyeusi, nyeusi ina maana gani? Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 anawaambia yeye kwamba angalieni nawaambia ninyi siri. Maana chanya ya nyeusi ni siri, vitu vya sirini. Lakini ukisoma pia kitabu cha Wafalme wa kwanza 18:45 anakuambiaje? Muda kidogo mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo. Kwa maana hasi nyeusi ni giza. Lakini pia kuna rangi nyeupe. Rangi nyeupe ni rangi ya theluji na nguo za harusi, rangi ya theluji, rangi nyeupe. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5 anakuambia hivi kwamba hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na ikihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza hata kidogo. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza hata kidogo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1:18 anakuambiaje kwamba nyeupe pia inahusishwa na usafi wa haki, mfano kuvikwa nguo nyeupe. Isaya 1:18. Kwa hiyo maana chanya ya nyeupe huwa ni Mungu, usafi au haki. Lakini maana hasi ya nyeupe ni dini, roho ya kidini na bandia. Roho ya kidini dini, sio ya kiimani ya kimungu, dini dini, alafu na kitu bandia. Ishara ya grey. Grey huwa ni kijivu. Kijivu ina maana gani kibiblia? Ukisoma Mithali 16:31 anakuambia hivi kwamba kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, inapatikana katika njia ya haki. Maana ya chanya ya kijivu ni ukomavu na uzoefu. Lakini maana hasi ya kijivu ni kutokuwa na uhakika, kuchanganyikiwa. Maana si nyeupe, si nyeupe, si nyeusi, ni kijivu, ina maana ni kuchanganyikiwa.
Lakini pia nataka nikwambie dhahabu, unapoona rangi ya dhahabu ina maana gani? Kusoma kitabu cha Ayubu 37:22 kinasema hivi kwamba kutoka kaskazini huja uzuri wa dhahabu, karibu na Mungu kuna ukuu wa kutisha. Kusoma kitabu cha Mwanzo 13:2 anakuambia dhahabu inaweza kuwa mali, fedha na baraka. Kwa maana chanya ya dhahabu ina maana ya rangi ya dhahabu ina maana utajiri, utakatifu, mchakato wa kusafisha, uwepo wa Mungu. Lakini maana hasi ya dhahabu ni sanamu, kwenye lile sanamu la Nebukadreza. Lakini pia rangi ya fedha, fedha unaijua rangi yake ya fedha, silver, fedha ina maana gani? Rangi ya fedha maana yake chanya ni neema na ukombozi. Lakini rangi ya fedha maana yake halisi ni uhalali na kazi. Lakini pia kuna rangi katika ndoto ya muhitasari. Sasa hapa nataka nikufafanulie vizuri kwa muhitasari ili nikuoneshe sasa kwa kifupi ili uweze kutofautisha vizuri. Sasa rangi, tuanze nyeusi. Nyeusi chanya yake ni siri na hasi yake ni giza, nyakati ngumu. Bluu maana yake chanya ni mbingu, ufufuo, ushirika na Mungu. Alafu maana hasi ni kuhisi huzuni au kuhisi uko chini, umekata tamaa. Lakini brown, maana chanya ni unyenyekevu, ubinadamu, ulimwengu wa asili, uhuru, uhuruma na mchungaji. Lakini maana hasi ni udhaifu wa kibinadamu au ubinadamu, maelewano. Lakini dhahabu maana chanya ni utajiri, utakatifu, mchakato wa kusafisha, uwepo wa Mungu. Lakini maana hasi ni kitu tunachofikiri ni Mungu lakini sivyo, na maana sanamu. Kijani, maisha, ukuaji, wingi, dhamiri. Lakini negative yake au upande hasi ni ugonjwa, ukosefu, uchoyo, wivu, kutokuwa na uzoefu. Kijivu, ukomavu, uzoefu. Lakini mambo hasi ni kutokuwa na uhakika au kuchanganyikiwa. Chungwa ni uvumilivu, kinyume chake hasi ni ukaidi. Pinki chanya, rangi ya pinki chanya yake ni upendo, mapenzi, kukua, ukaribu na Mungu. Lakini upande hasi ni hisia zisizo na msaada. Zambarau ni mlahaba, utambulisho, mali na mamlaka. Lakini zambarau hasi yake ni mamlaka ya uongo. Kuna nyekundu. Nyekundu ni neema, upako, nguvu, uwezo, upendo, hekima. Lakini hasi yake huwa ni udhibiti, vurugu, hasira, vita na nguvu za uongo. Fedha, rangi ya fedha ina maana ya neema, ukombozi na upendeleo. Lakini huku hasi yake ni uhalali, kazi na sanamu. Nyeupe ni nuru, Mungu na usafi. Lakini hasi yake ni dini au roho ya kidini na bandia. Lakini njano ambayo ni mwisho ni akili na tumaini na busara. Lakini hasi yake ni kiburi cha kiakili na hofu. Na hisa hapo kuna vitu umeelewa ambavyo umejua maana ya rangi na tafsiri zake, ili linapokuja ukiota rangi fulani kwenye ndoto usianze kuchanganyikiwa ukajiuliza, hivi nimeota rangi fulani ina maana gani? Labda umeota upo kanisani alafu nyote umebeba au umevaa rangi ya bluu. Unapokuwa umeota umevaa rangi ya bluu, labda kwenye ndoto nyote kanisani umevaa rangi za bluu, unajua ina maana gani? Lazima uwe umeshajua, kwa sababu hapa nimekufundisha rangi ya bluu inakuwa na maana gani. Kwa hiyo hautoshangaa, kwa sababu utajua moja kwa moja ni mbingu, ufunuo, ushirika wa Mungu. Ina maana ni watu wenye ushirika wa Mungu, ni mbingu na ni ufunuo. Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kizuri. Kwa bila shaka umeelewa.
Ni nini inamaanisha, lakini pia kwenye ndoto lazima uangalie, je, mlikuwa kwenye muktadha gani? Kama ni muktadha ambao haufai, ina maana ni mambo ni hasi yake. Lakini kama mlikuwa mnamsherekea Mungu au mpo uko na furaha, jua ni safi. Kama ulikuwa na furaha uko kwenye hali nzuri, ina maana sasa ina indicate vitu chanya. Lakini kama ulikuwa kwenye mazingira yasiyofaa au vitu visivyofaa unafanya, basi jua upo kwenye upande hasi. Hapo ndipo utaweza kutafsiri vizuri ndoto yako na kuweza kujua maana yake. Mimi naamini fundisho hili limekusaidia na Mungu atakusaidia pia, usichanganyikiwe unapokuwa umeota ndoto, ili uwe unajua Mungu ana maana gani kukuonesha kitu, ili Mungu azidi kujitukuza kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Basi ndoto nyingi sana tutakuwa pia tunawawekea nyingi nyingi nyingi, zipo nyingi sana za kuweka, lakini sema muda ndio unaokuwa kuna mambo mengi sana ya kufundisha, lakini nitakuwa najitahidi kuwa naweka kila mara ndoto tofauti tofauti, ili ukiota ndoto usichanganyikiwe, na Mungu akusaidie ili aweze kukupa majibu ya kile unachokiota, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 13 hadi 16 anakuambia kwamba Mungu siku zote huongea na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, lakini watu huwa hatujali kupitia ndoto, kupitia maono, ndipo huwa anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kwa hiyo sasa, unapokuwa umeota ndoto na usifuatilie na usijue maana zake, hiyo ni mbaya, kwa sababu unakuwa umekosa taarifa ya Mungu juu ya maisha yako. Na mimi ukiwa na ndoto yoyote, wewe usiache tu kuuliza, nitakusaidia ili Mungu azidi kutukuzwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.